Ukisikia maneno ya unajipendekeza kwa Nandy si nini nini hivi hivi, yanakuathiri, yanakurudisha nyuma.
Mimi mwenyewe hata sijayaona, kwa sababu mimi na Nandy urafiki wetu tumeanza muda, sema ndo vile hatukuwa tuna posti. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumeanza muda. Wewe utajua kwamba ni rafiki, mimi na Nandy ni marafiki pale unapotuona anakuja kwangu, mimi nakuja kwake, yani hivyo. Sema sasa hivi ndo tumeamua kuposti. Hayo maneno sijayasikia. Na kwamba yakitokea hayaniathiri, hayajanigusa. Mimi kwenye kuhusu maneno kwa kweli ni uongo, kwa sababu bwana maneno yako mpaka kwenye majagi. Kwa hiyo maneno ya mtu mimi hayanishtui hata mshipa. Yeah.
Sawa, wewe tunajua unaigiza, Nandy ameanza, ameingia kwenye kuigiza naye anacheza uba ile. Vipi kumconvince ucheze naye tamthilia moja hivi hata kichekesho fulani, ama itakuwa shida?
Hapana, nitampiga nimuue. Hapana. Yaani Nandy kwa mfano awe kwenye kitimtimu. Hapana bwana, hizi karia bwana, kila mtu tumwachie upande wake. Kwenye kuchekesha bwana, kumchekesha mtu. Yeye akija atakuwa anacheka yeye. Alafu kama producer nitamfukuza kazi. Naweza nikata nikamzibua makofi. Kwa hiyo bora tu akae huko kwenye uba na mimi niendelee kuwa kwenye mambo ya kitimtimu.
Sawa, neno la kumalizia kuhusiana na hiyo EP yake, lakini pia na ile deal aliyopata.
Kwanza hongera zake sana. Kuna wasanii wengi wa kike wanajua kuimba, wakiimba hapa maji yanaweza yakatoka huko baharini yakaja hapa, lakini why yeye? Labda something extra, something special, unique and peculiar. So nimpongeze kwa sababu juhudi zake ndo zilizomfanya yuko hapa. Hilo namba moja. Namba pili, sasa asirelax. Unajua sifa zikishakuwa nyingi, masifa yakawa mengi, madili yakawa mengi, anaweza akajisahau akarelax. So mimi nitamwambia kama mwanamke mwenzangu asirelax. Hapa ndo aendelee sasa kukaza kuendelea mbele. Atoe nyimbo zake kali kama kali kali kali. Creativity ziwe nyingi hivyo hivyo, na alichokianzisha Nandy Festival yake iendelee, iwe ni kitu mwendelezo. Vingine I'm so proud of her.
Asante sana Gladness.
Thank you.